Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Viongozi wa dini ya Kiislamu wote mlioko hapa mkiongozwa na shekhe wetu wa mkoa, mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwanza niwashukuru kwa mapokezi mazuri na uvumilivu wa kunisubiri muda mrefu, na niwashukuru pia kwa dua ambayo mmeitoa hapa na mnaendelea kuiombea nchi yetu na uongozi wake. Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa ziara hii ambayo imeniweka hapa siku 6-7, tamaliza kesho, nimekuja kama mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kutembelea wilaya zote 7 na majimbo ya uchaguzi yote 9 na kufanya mikutano ya aina hii ya ndani kote nilikopita, wakati mwingine mikutano mitatu, wakati mwingine minne, na wakati mwingine mikutano ya dharura baada ya wananchi kunizuia barabarani. Ni ishara inayonipa matumaini kwamba kazi tunayoifanya inatambuliwa. Lakini nimepata hoja na kero nyingi katika ziara hizo, na hiyo imeniongezea mwangaza wa kuelewa uzito wa kazi niliyopewa, na bila shaka taarifa nitakayoiandaa nitaifikisha kwa kiongozi wetu mkuu ili naye imsaidie kupata ufahamu wa kazi nzito aliyonayo ya kuongoza taifa letu. Nimekutana na makundi mbalimbali ya wajasiriamali, wanafunzi wa vyuo vikuu, wanachama wetu na viongozi wa serikali. Nimewasikiliza wengi kwa maswali na hoja wakati wa mikutano yetu. Nimewagawia namba za simu tangu nilipoingia, nimeshazungumza na wengi na kupokea ujumbe wa mambo mengi. Hii inanifundisha kwamba wananchi wetu wanahitaji viongozi wao wawe karibu nao. Na mimi niwaombe viongozi wenzangu, na nyote hapa ni viongozi, tuwe karibu na watu tunaowaongoza, wanayo mawazo mazuri, wana hoja nzuri, wana dukuduku na kero, na wengine wana hofu katika maeneo yao. Ukaribu wetu na wao utatusaidia sana kutimiza jukumu letu la kuongoza jamii ambazo zimetuamini. Na kila nilipokwenda nimeambatana na mkuu wa mkoa, isipokuwa mara chache ambapo alilazimika kuondoka kwa sababu ya shughuli maalum ambazo pia nilikuwa nikimpa, ikiwemo jana ambayo nilimuelekeza aje kutoa taarifa ya mkutano huu. Kila nilipokwenda wananchi wamezungumza kwa hiari yao wakimsifu mkuu wenu wa mkoa kwa kazi kubwa anayoifanya na ukaribu wake na anaowaongoza. Sasa nimuombe asijae kichwa, asijae kichwa kwa sifa, lakini anakuwa na deni, kwa sababu ukishasifiwa maana yake kuna matarajio makubwa kwa watu unaowaongoza. Kwa hiyo sifa wakati mwingine unakuwa ni mzigo na ni deni. Lakini na mimi kwa niaba ya wananchi niliokutana nao, na mimi sina sababu ya kuwa bahili, nikusifu mbele ya viongozi wa dini kwamba unachapa kazi nzuri sana. Ninachowaomba viongozi wa dini mumuombee, kwa sababu binadamu si mkamilifu, si mkamilifu, ili aendelee kutoa mchango kwa umri mdogo alionao. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na aweze kutoa mchango zaidi na zaidi.
Takbir!
Nitaje mambo mawili ambayo sisi ndani ya serikali na chama Yametupa imani na mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza. La kwanza ni ule mtihani wa ajali ya MV Nyerere. Ilikuwa ni ajali ya ghafla, ajali mbaya yenye madhara makubwa, na ilihitaji uongozi shupavu kusimamia operation za uokoaji, lakini pia shughuli za maombolezo, kwa sababu ilikuwa ni msiba wa kitaifa. Chini ya uongozi wake akishirikiana na wenzake serikalini, alionyesha umahiri mkubwa kusimamia zoezi hilo. Mfano wa pili ni ukamataji wa wezi wa dhahabu. Watu wengi hawajui ile story na wengi hawataijua. Sisi tunayoijua vizuri mchango wake katika zoezi hilo mpaka kuwakamata wezi, mpaka kunusuru ile dhahabu ni mkubwa kuliko watu wanavyofikiri. Huo ulikuwa mtihani wake wa pili mkubwa na aliushinda. Na mitihani hiyo migumu migumu ndio inayomkomaza aweze kutoa mchango mkubwa katika uongozi wa mkoa huu mkubwa pia, kwa sababu huu mkoa sio mdogo pia. Kwa hiyo nirejee niliyoyasema, na kwa niaba ya mwenyekiti wetu na rais wetu, wewe ni miongoni mwa wakuu wa mikoa bora katika nchi yetu.
Takbir. Takbir.
Sasa kama mlezi, nimesema mengi, nimesikia mengi na nimeshauriwa mengi. Kati ya mengi ambayo nimeyasikia na kuyazungumzia, napenda pia niyaseme hayo hayo hapa. Mambo matatu tu. La kwanza, wakati wa kulea mkoa huu ningehitaji ushirikiano, tuweke msisitizo mkubwa katika maeneo hayo. Kwanza, swala la haki, haki ya watu, na hasa watu ambao ni wengi na wengi wao hao ni wanyonge. Tunajisifu sana katika nchi hii kwamba ni kisiwa cha amani, na ni kweli, lakini usione vyaelea vimeumbwa. Waasisi wa taifa letu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume, walikuwa hawayumbi, walikuwa na msimamo imara juu ya swala la haki. Haki ndiyo iliyosababisha chama cha Afro Shirazi kuandaa mapinduzi, kwa sababu bila mapinduzi yale matukufu Wazanzibari wasingepata haki ya utu wao, haki ya kujitawala, kutawala ardhi yao, kupanga hatima ya watoto wao kielimu na kuthaminiwa kama watu. Ilibidi gharama kubwa ilipwe kwa jasho na damu ya Wazanzibari. Kuvunja haki za watu ni usaliti kwa hao watu walioshiriki katika mapinduzi ya Zanzibar. Kabla ya muungano, chama cha TANU sauti yake ilikuwa ni sauti ya kudai haki, na uhuru ilikuwa ni miongoni mwa haki zilizodaiwa kwa nguvu kubwa. Msingi huo bado upo, lakini kuna wakati ulitetereka kidogo. Rushwa ikatamalaki mpaka ikaingia katika shughuli za uchaguzi. Watu wakapoteza ardhi zao kwa sababu ya nguvu za watu wenye pesa au mamlaka. Haki mahakamani zikaanza kupotea na watu wakaanza kukosa imani na Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali zake. Huko wakati mavazi kama hili la Bwana Kai ilikuwa utembee nalo kwenye mfuko, alafu uvae wakati wa shughuli, na baada ya shughuli ya kichama urudishe kwenye mfuko, alafu ufiche kama unaficha bangi.
Usisahau huko pia tulikokuwa tumefikia. Leo Karia anaweza akavaa masaa 24 shati lake bila kuzomewa na bila kuitwa fisadi. Hakuna siri yoyote zaidi ya kuwa na uongozi wa awamu ya tano ambao umeamua kurudi kwenye misingi ya waasisi wa taifa hili. Siri ya mafanikio tunayoyapata ni kusimamia haki. Kama mtu anastahili kulipa kodi, alipe kodi hiyo bila kujali cheo chake au nafasi yake, na ikishalipwa ipangiwe matumizi yanayowanufaisha walio wengi. Hiyo ni dhana ya haki. Haki ya kusikilizwa. Mwananchi yoyote awe na haki ya kujieleza kwa uongozi aliyouchagua, na viongozi wawe na wajibu wa kumsikiliza, na sio kumsikiliza tu, lakini pia kutatua kero yake. Leo Mheshimiwa Rais anapokea simu za watu wengi na ujumbe wa simu wa watu wengi. Mimi nilio karibu naye, haipiti siku hajakurudishia ujumbe unaohusu eneo lako. Kama ni chama, haipiti siku ameshapokea manunguniko, lawama, shida ya wanachama au viongozi, ameshakuletea. Lakini kwa mawaziri ambao wanafanya nao kazi, wanapokea ujumbe wa aina hiyo. Hata baadhi ya mambo anayowafanya ikiwemo kukamata wezi ni taarifa za wananchi wa kawaida zinazomfikia na kuzifanyia kazi. Haki ndio msingi wa amani yetu. Haki ndio msingi wa uhalali wa chama chochote cha kisiasa kupewa ridhaa ya kuongoza. Kura unaweza ukazipata tu kwa kuiba, watu wakakupa, na kuna maeneo watu wanaiba na wanashinda. Kwa hiyo kushinda kura si jambo gumu sana kwa wanasiasa kama Mzee Diallo. Wanajua. Kuna mahali alikuwa ananiambia tulipigwa hapa, hali ilibadilika usiku. Ukiwasikiliza hawa, yaani walituwahi mpaka saa 12 tulikuwa na uhakika wa ushindi, lakini usiku kuja kufika mchana hali ilishabadilika. Mzee Chera alishawapiga kule, nasikia mambo kwa kubadilisha hali ya kisiasa usiku. Sasa hizo mbinu na njama za kushinda mtu yeyote anaweza akazifanya na akashinda tu. Tunataka ushindi halali, na ushindi halali ni utumishi baada ya kushinda.
Takbir. Takbir.
Kwa ndugu zangu, haki ndio msingi wa kila jambo na ndio msingi wa jamii yoyote inayotaka kuendelea. Haki ndio inatofautisha sisi na wanyama, na kuna wakati mwingine jamii zingine zinazidiwa na wanyama kwa sababu ya kuvunjiana haki, kwa sababu wanyama hawanyonyani. Wale walioumbwa kuwala wenzao ndio maumbile yao. Huwezi ukakuta jamii ya wanyama wanaonyonyana, wanatangaziana vita. Kuna baadhi ya jamii ambazo zimefikia hatua zinavunjiana haki kuliko maisha ya wanyama. Kwa kila nilikopita nimewaomba kama mlezi, nisingependa kushuhudia au kusikia haki za watu walio wengi, hasa maskini, zinavunjwa. Na chama hiki ni chama cha maskini, na tajiri au msomi, usomi wake unamtetea. Tajiri pesa yake inamtetea. Sio kwamba na wenyewe ni sio watu wetu, lakini kwa kipaumbele wao wanayo nguvu ya kujihami.
Tunalenga kutetea haki za walio wengi. Kuna mvutano kuhusu namna gani tusimamie sheria za uvuvi ili rasilimali zetu hizi ziweze kuwanufaisha vizazi vyetu vijavyo. Ni sheria nzuri, ni utaratibu mzuri, ni mikakati mizuri, lakini wako watu wachache wanatumia mwanya huo kuvunja haki za wavuvi na wafanyabiashara wa samaki. Hata lile lililotokea Ukerewe ni funzo kwamba kuna mushkeli mahala. Na kati ya mambo ambayo nimesimulia na RC yanayomsikitisha ni lile tukio ambalo lingeweza kuzuilika. Wale waliotakiwa kufanya kazi zile wangeweza kuzifanya bila watu kufa. Kwa taratibu tuanze kujifunza. Wakitokea watu wanafanya mambo kinyume na utaratibu, wanatupeleka katika mkondo wa kuvunja haki, na mkondo huo ukipanuka na kuenea, nchi hii haiwezi kutawalika. Hata wangekuwepo polisi, hata yangekuwepo majeshi. Mmeshuhudia Sudani, watu wamekaa barabarani na ile nchi ina njaa. Tahrir Square Misri, nchi nyingi. Ukiangalia kwa undani kwa nini yametokea machafuko, ni kwamba ulikuwepo uongozi ambao ama umepuuza haki au umekuwa sehemu ya kuvunja haki. Na hili sio la siasa, ni la utashi wa maumbile yetu. Maumbile yetu sisi tumeumbwa kutendeana haki. Kwa naombeni viongozi wa dini mtusaidie katika hili. Na njia ya kutusaidia ni kutupa taarifa kwa wakati, kwa sababu mko karibu na wananchi. Kabla jambo halijaenea na kuwakera wengi, lizuiliwe mapema. Ndio maana nimemuomba mkuu wa mkoa, na haya sio maombi yangu, ni maagizo ya Mheshimiwa Rais. Wakuu wa mikoa wote wawe karibu na kamati za amani katika maeneo yao, na wawe na utaratibu wa kukutana na viongozi wa dini mara kwa mara, kwa sababu ukaribu wa viongozi wa dini utaisaidia serikali kutenda haki. Tuna tatizo sasa hivi la soko la pamba. Ni kweli bei ya dunia imeshuka sana, lakini kuna watu wamezoea uholela katika ununuzi wa pamba na hawataki kuacha hayo mazoea. Matokeo yake bei imepangwa 1200 kila kilo, lakini kwa sababu ya mazoea na utaratibu unaowekwa unataka kuvunja mazoea, tumechelewa sana kununua ile pamba, na ikatoa mwanya wa baadhi ya watu kuwabana wakulima ambao wanataka pesa ile waitumie kwa ajili ya shida zao. Mkulima anatoa pamba yake 500, 600, 700. Kumbe ile bei sasa ambayo imepangwa na serikali kulinda wakulima haimnufaishi mkulima, inamnufaisha mtu wakati. Haki. Hilo la kwanza. La pili ni huduma za jamii, ambalo nalo linahusiana. Ni kweli tunajenga madaraja ya Busisi, yatatusaidia sana. Tunanunua ndege, ni kweli. Tunaongeza kiwango cha umeme, lakini lengo ni nini? Lazima kuwepo na lengo. Daraja tu haitoshi. Inaweza likajengwa daraja na wakapita watu wenye manunguniko kwenye daraja lile, watu wasio na raha na daraja lile. Unaweza ukawa kwenye ndege unasononeka, unaweza ukawa kwenye barabara ya lami huna raha, umedhulumiwa. Tunafanya haya mambo kwa ajili ya maendeleo ya watu, sio vitu. Kwa hiyo hatuwezi tukahesabu maendeleo yetu kwa orodha ya miradi tuliyoitekeleza. Lazima tuoanishe miradi ya maendeleo na maendeleo ya watu walio wengi. Na katika maeneo ambayo utapima haraka kwamba unaendelea vizuri na unayoyafanya yanawagusa walio wengi ni kwenye huduma za jamii: maji, afya na elimu. Na siku hizi utunzaji wa mazingira, unaweza ukaiongeza hata hiyo utunzaji wa mazingira kwa sababu ya hali ya hewa kubadilika na kadhalika.
Hayo mambo yote yakipatikana, hata maskini akitoka akanawa maji yake akaingia kwenye pango lake akalala, umeshamuendeleza. Watatofautiana anayeingia kwenye pango na anayeingia kwenye ghorofa, lakini wote wamepata haki wanayoistahili ya utu wao. Maji ni uhai wa kila mtu, na katika haki hiyo hakuna daraja. Ndio maana hata katika dini sisi Waislamu, kama haujastandi na kupata udhu, huna ibada ya sala, huna ibada ya sala. Uwe shekhe wa mkoa, uwe katibu mkuu, uwe rais, uwe maskini machinga, sharti ni lile lile, lazima mpate udhu, na udhu wenyewe maji. Katika mazingira yasiyo ya kawaida sana ndio imewekwa mbadala, na mbadala huo ni wa dharura, sio wa kudumu.
Sallu ala rasulillah.
Elimu, mimi hapa sina muujiza, ni binadamu kama binadamu wengine. Kinachonitofautisha mimi kumudu kazi yangu ni maarifa na utaalamu ambao umewekezwa kwangu kupitia kwa walimu wangu. Na baada ya kupata maarifa hayo, haijalishi kama mimi ni mtoto wa maskini au mtoto wa tajiri, maarifa ni maarifa. Kwa hiyo ukimwacha mtoto bila maarifa, kwanza dhulma, kwa sababu haki yake, lakini zaidi hawezi kubadilika na kumudu maisha yake. Akijua kuhesabu au anahesabu milioni 10 au anahesabu 20,000 zake wakati wa majoji yake, yote ni hesabu, inamsaidia kumudu maisha yake. Kwa hiyo elimu haipaswi kuwa huduma ya tajiri. Na ndio maana mwalimu alituambia, Mwalimu Nyerere, ukitaka kusaidia maskini usimpe pesa, haitamsaidia, mpe mtoto wake elimu. Na kwa Waislamu hili sihitaji kufafanua, na hasa mashehe. Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaleta kama amri, fanya, lazima fanya. Mojawapo soma, ni amri ya kila Muislamu. Kwa nini iwe amri? Kwa sababu ile ni nyenzo ya maisha ya kawaida na hata uchamungu. Amri ya pili ni kwamba nyinyi ni binadamu, lazima muishi, na hasa kama ni Waislamu, kwenye jamii ambayo mna mshikamano, nayo amri pia. Sasa watu wapumbavu na wajinga, ile amri, hizi amri mbili kuzitekeleza bila kusoma ngumu. Amesema hapa mtu anaweza akawa na macho lakini hayaoni. Ni rahisi zaidi kwa mtu aliye na maarifa kumcha Mungu na kuwa wa maana katika maisha yake kuliko mtu ambaye hajapata maarifa. Na ndio maana kuna ile elimu ya kila vyeti na ile elimu ya jumuiya. Na sisi kwa Waislamu kila Ijumaa ni siku ya elimu. Kila Ijumaa siku ya elimu. Mtasali sala tano peke yenu huko za jamii jamii, lakini ile ya Ijumaa inawakusanya pamoja kuingia kwenye chuo kupata maarifa mara moja kwa wiki. Unaweza ukasimulia eneo la elimu unavyotaka. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa dini mtusaidie katika eneo hili. Tumewekeza pesa nyingi sana, lakini bado kuna jamii ambazo watoto wanaozwa hasa wa kike kabla hajanufaika na elimu yake. Nimeenda mahala nimeambiwa kwamba kuna utoro. Nimeambiwa hasa Kwimba, tatizo la utoro. Viongozi wa dini mtusaidie. Lakini maarifa ya shule yatasaidia baadhi ya mazoea ambayo sio ya maendeleo. Nimeambiwa pia kwamba kuzaa mapacha, kuna baadhi ya watu wanaamini Kwamba ukizaa mapacha laana, na lazima utoe mbuzi wa kafara kibao ufilisike kusudi ufukuze mapepo hayo ya kuzaa mapacha. Dawa yake elimu. Na unaweza ukaorodhesha mambo mengi. Jamii yetu hii tusipowapanga vijana wetu kuwapa elimu, na sio elimu ya vyeti peke yake, elimu ya mazingira, elimu ya ugaidi, nasikia mnazungumza hapa, elimu ya nchi ya uongozi, elimu ya maendeleo na kadhalika. Hili nimelisema kila mahala na nilisema kwenu kwa sababu ndio mahala pake na ndio kazi yenu. Ukishakuwa kiongozi wa dini, wewe ni mwalimu, utake usitake. Kwa utakuwa mpiga debe namba moja wa elimu. Afya hivyo. Haya mambo lazima yapatikane kwa gharama nafuu na yapatikane kwa walio wengi. Ndio maana hata hili la maji ameshanisaidia hapa, sitaki kulizungumzia sana. Nilichokifanya ni kumuomba katibu mkuu wa Wizara ya Maji Profesa Kitila Mkumbo aje Mwanza, na ameshanikubalia kuja, amepanga ratiba tarehe 14 aje hapa akae na mamlaka ya maji, na watu wa mamlaka ya maji waandae taarifa nzuri chini ya usimamizi wa mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa katika vikao hivyo utaamua namna gani utaweza kushirikisha wawakilishi wa wananchi waweze kujadiliana ukali wa maamuzi yale, na wao waeleze kwa nini wamefikia maamuzi yale, halafu mwafaka ule ukifikiwa wananchi wajue kabla hatujaanza kusababisha taharuki ambayo sio ya lazima. Kwa hiyo mimi majibu yote nitayapata kupitia kwa mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa atakuwa na katibu mkuu Profesa Kitila Mkumbo ambaye anafika tarehe 14. Na wabunge wote nimewaambia, ambaye hatahudhuria kikao hicho bila sababu ya msingi, katibu wa mkoa yupo, wale ni wabunge wana tiketi ya CCM, na mimi ndio mkurugenzi wa uchaguzi ndani ya CCM. Lakini lingine la taarifa, haki ya wananchi kupata taarifa. Mabadiliko makubwa kama haya, hata kama yana faida, pamoja na kuwashirikisha katika kuyafikia hayo maamuzi, lazima umma ujulishwe hayo maamuzi, kwa nini yametoka kwa wakati huo na yana faida gani. Nadhani pia hapa kuna ufa umetokea. Jambo hili ni kubwa, hata kama ni zuri, lilihitaji kazi ya siasa, na ndio maana nimemuomba mkuu wa mkoa, maamuzi makubwa kama haya lazima, kwa kuwa wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, chama kijadili, halafu kwa sababu kina mashinari ya kuwasiliana na umma, chama kisaidie baada ya kujiridhisha kwenda kutoa ufafanuzi kwa watu. Kwa jambo kubwa kama hili linaweza likakuharibia sifa bila sababu, wakati pengine hata sababu zingine zinaeleweka na zingine zinaweza zikajadilika. Kwa hiyo jambo la pili la huduma za jamii, na moja kwa moja umeona la maji limesababisha taharuki, kwa sababu yale maji ni moja kwa moja, unaona moja kwa moja, kuna maji huna uhai. Lakini vivyo hivyo kwa afya, ingawaje huwezi ukaona moja kwa moja isipokuwa kwa mgonjwa mwenyewe. Vivyo hivyo kwa elimu, unavyoona makali ya kukosa maji ni yale yale na makali ya mtoto kukosa elimu, ingawaje makali ya kukosa elimu mnayaona taratibu, na wakati mwingine mmeshavurugana. Na hapa sizungumzi elimu ya kusoma na kuandika tu na vyeti, nazungumza elimu ya kujenga nchi, watu wakavumiliana wakitofautiana, watu wakapendana, wakagawana kile ambacho wanastahili kugawana. Hiyo ndio elimu muhimu kwangu mimi kuliko elimu nyingine yoyote. La mwisho, maana hapo nimetaja la huduma za kijamii na nimelifafanua, na maji imekuwa ni mfano mzuri wa kuweza kueleza haya mengine. Halafu swala la haki nimeshalizungumza. La mwisho ni swala la uhuru wa nchi yetu na utaifa wetu. Hili linatuhusu sote.
Mabadiliko yanayoendelea katika nchi yetu ni lazima tuwaandae wananchi wetu wawe na mwamko wa kisiasa wa kufuatilia hayo mabadiliko na kuyalinda yasipotee. Na mkiona yanatokea haya mabadiliko makubwa, ni vita kali kati ya wale waliokuwa wananufaika tukiendelea kuwa na uchumi uliodidimia na nyinyi ambao umeanza kunufaika baada ya kuamua kujiendeleza. Hii ni vita, ni vita. Kwa mfano, yule aliyenyang'anywa dhahabu ile alikuwa na mtandao bila shaka, na kama tumenyang'anya dhahabu kwa siku moja nyingi ya kiasi kile, maana yake dhahabu yetu nyingi imeshapotea. Kwa hiyo ukishawanyang'anya wale waliokuwa wanatajirika, maana yake umewafunga tumbo, lazima watajitetea. Ni tabia ya binadamu. Ukishamnyang'anya mtu tonge mdomoni, lazima atajitetea. Sasa tusishangilie matokeo mazuri na kusifu. Nimezisikia sifa nyingi hata kwenye risala hapa, na mimi nazikubali, lakini hii ni matokeo ya vita, na vita yoyote ina gharama na wapiganaji wake, na wapiganaji wake ni wananchi kupitia viongozi wetu wa dini. Kwanza dua ndio kazi ya kiongozi wa dini, ili viongozi hao wenye ujasiri, viongozi ambao wameanza kutujengea utamaduni wa kujiamini kwamba tunaweza, viongozi ambao sio walafi kuchukua madaraka yao wakajinufaisha wao wenyewe na marafiki zao. Mwenyezi Mungu awalinde. Hiyo sisi hatuwezi tukajiombea peke yetu, tunawaomba nyinyi muwaombee viongozi wetu waweze kulindwa na mabalaa. Kama mmefuatilia hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa wakati anazindua Terminal 3 uwanja wa ndege, ya dakika kama 20-27, isikilizeni vizuri. Sio kwamba ina mafunzo, ina ujumbe mzito, na kiongozi mkubwa kama yeye anajua mengi, anaona mengi. Fuatilieni ile hotuba. Na viongozi wa dini mna utaalamu pia wa kutafsiri aya, unaweza ukaifafanua mpaka ikaeleweka. Isikilizeni nahau zilizotumika mle, msamiati iliyotumika mle, maudhui yake ina ujumbe mzito kuhusu kazi iliyoko mbele yetu. Hatuwezi tukawazuia wezi wa dhahabu zetu wakakaa kimya, lazima watapambana. Tukae chonjo kulinda uhuru wa taifa letu na haki ya taifa letu kujitawala lenyewe na kunufaika na rasilimali zake. Hata wale waliofuatilia uwekaji wa jiwe la msingi kwenye bwawa la Rufiji, hotuba ile nayo pia iligusia kidogo vita tulionayo mbele yetu. Lile pori lile la Seluli lilikuwa limegeuzwa shamba la bibi, watu wanapaa na kutua kwa ndege, wanawinda wanavyotaka, wanakula maraha, lakini eneo la Rufiji lile lilikuwa halitawaliki, liko chini ya ulinzi mkali wa polisi. Wale waliokuwa wanauawa Rufiji wasinge wakamata, maana walikuwa wao wanapanda kwa ndege, wanatua, wanapanda kwa ndege, wanaondoka. Mpango wa kujenga lile bwawa umepigiwa kelele sana za mazingira. Kumbe sio mazingira, ni matumbo ya watu. Lakini hoja ungezisikiliza za wataalamu wa mazingira, ungesema tukijenga bwawa hili dunia yote inapinduka na kuwa jahannam. Make mafundi sana wale.
Kujenga hoja za uongo na upotoshaji na ulaghai, mabingwa, na kwa bahati mbaya wanatumia na wasomi wetu. Adui yeyote hawezi kukushinda bila kutumia watu wa ndani. Uhuru wetu na utaifa wetu uko katika kipindi ambacho Watanzania wote inabidi tukae chonjo ili tuvuke, na tunavuka Mwenyezi Mungu akitusaidia. Tushikamane kwa kutenda haki, lakini zaidi tuzidishe dua na tuwape Watanzania mwamko wa kuelewa mambo yanavyoendelea ndani ya nchi yetu na katika dunia. Na viongozi wa dini mnao uwezo huo na mnao ushawishi huo na mnazo taarifa nyingi. Wakizuka watu wa kutuondoa kwenye njia sahihi, tuwabaini haraka, tuwabaini haraka. Kwa hiyo hilo pia nimelisema kote nilikopita na ninalisisitiza hapa kwa kuwaomba viongozi wa dini mzidishe dua, lakini pia muongeze, mjifunze, mjielimishe zaidi ili muweze kuwaelimisha Watanzania wenzetu waweze kuelewa kipindi hiki kwamba sio kipindi chepesi, ni kipindi kigumu kinachohitaji kushikamana ili mafanikio tunayoyapata yawe endelevu. Mwisho, nawashukuru mshairi kwa shairi zuri, nashukuru sana. Nashukuru mashehe kwa zawadi. Nimehisi kama ni Korani, sije ikawa ni bonge la dhahabu. Nawashukuru sana kwa zawadi ya Korani, ndio zawadi kubwa, neno la Mwenyezi Mungu. Na nashukuru pia kwa cheti. Nawapongeza sana mkuu wa mkoa kwa karibu na kamati ya amani. Na mimi nichangie mifuko 100 ya sementi kwa kazi ambayo mnaendelea kuifanya, na mimi kama mlezi tutaendelea kuwasiliana. Hii sio mara ya mwisho ya kuchangiana. Najua pia kwamba mtakuwa na ugeni mkubwa, mtakuwa na maulid mwezi wa 11. Mimi kama mlezi pia ningehitaji kushiriki ili tusije tukaaibika.
Sallu ala nabi, sallu ala rasul, sallu ala habibikum.
Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana namna tunavyoandaa, maana nataka mkoa wangu naolea huu uwe mfano kwa kila jambo, uwe mfano kwa kila jambo, na hilo pia nimelichukua, nitashirikiana na nyinyi mpaka tuone kabisa kwamba wageni wetu wanapata huduma wanayoistahili.
Inshallah.
Mwisho kabisa niwaombe hayo mambo ambayo shekhe nimeyasema, ambayo ni mwongozo wa Mufti, myazingatie. Malizeni mifarakano iliyopo na Mwanza sasa hivi, kwa anayeifahamu huhitaji kuambiwa, hali ni shwari kuliko ilivyokuwa.
Chini ya Mandela.
Mimi ni mwenyeji hapa Kirumba, najua sana misikiti mingi nimesali Ghana kule, nilikuwa na ndugu yangu Kirumba, nilikuwa nauza ndizi, napafahamu sana hapa, nafahamu sana. Kwa hiyo nikisema kuna tofauti na utulivu, naelewa natumia vipimo gani, lakini tusibweteke, kwa sababu binadamu wakati wote ni wakati wa kukumbushana. Lakini la pili ni lile la mshikamano. Mkishamaliza mifarakano ile, mnajenga mshikamano. Hizo tofauti zingine Mwenyezi Mungu ameshatueleza zipo kwa sababu ya hekima zake, ili tuweze kutambuana na tuweze pia kumwabudu. Hizo tofauti zikuwepo, tuvumiliane. Na la tatu ni la uchumi. Hilo la uchumi kama soko na kadhalika na vitu vingi, na mnao wataalamu wengi sana. Nafurahi kwamba watu wanaostaafu wanakuja kuleta uzoefu wao hapa. Tumesikia mwalimu mkuu pale, mkuu wetu wa mkoa, naomba mfikishe salamu zangu kwake za kumpa pole. Amestaafu vizuri kutoka kwenye kazi ya umma kwenda kwenye kazi ya Mungu, nadhani nzuri sana, na mimi nimejifunza kutoka kwake. Nishawaambia wenzangu hiki cheo changu cha mwisho. Hii nilishtukizwa na nikaheshimu. Sigombei tena cheo chochote, kwa hiyo watu wasianze kunitafuta sijui nagombea wapi, na sikubali cheo chochote tena. Nikimaliza hiki cheo, hata kama ni kesho, ama nirudi kufanya kazi ya Mungu au ya kufundisha.
Hata kwenye siasa humu ukianza kuzunguka wanasema anamgombea au yeye anagombea, na wanasahau kabisa kwamba kazi hii ngumu sana, kazi ngumu sana. Kwa hiyo wale wastaafu, mimi naona mfano mzuri kwa wastaafu, wanatoka wanakuwa na uzoefu mkubwa, wanakuwa na network pia, wanakuwa na mahusiano na maarifa mengi. Watafuteni, hata kama wengine wanakuwa wazito, anza kuwa na utaratibu wa sensa ya kuwatafuta wale waliostaafu waweze kuja kustaafu vizuri wakifanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba mfikishe pole zangu kwa Bi Amina kwamba anathamini uamuzi wake wa kuwa kiongozi wa wanawake wa mkoa wa Mwanza, ili nao watoe mchango hasa kwenye elimu, watusaidie sana kwenye maeneo ya elimu na malezi ya watoto wetu. Na hata mwenyekiti wetu wa mkoa wa taifa Mama Shamim Khan amekuwa naibu waziri, sasa hivi wala hana habari na mambo ya kugombea, yuko kwenye BAKWATA anatoa mchango, na mchango wa kuhudumia watu, uwe kwenye CCM utawahudumia, uwe mkuu wa mkoa utawahudumia, uwe kwenye biashara kama mheshimiwa hapa utawahudumia, kokote utakakokuwa huduma ni zile zile. Kwa hiyo naomba mfikishe salamu zangu kwa Bi Amina na kumpongeza kwa uamuzi wake, na akina mama wampe ushirikiano. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.